Familia ya mzee mwenda zake, marafiki wote ambao wamejiunga hapa wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Migori, ndugu yangu Senator Ochillo Ayacko. Hapana, unajua once a teacher always a teacher, once a senator always a senator. Ndio maana wale seneta wa 1963 bado wanaitwa maseneta. Hiyo ndio rule ya kule Senate, na nimemuita hivyo kwa sababu alikuwa mwenzangu kule katika Senate, tulikuwa na yeye kule katika Senate, na anatambua yeye ndio gavana wa nguvu wa hapa Migori County. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kwanza kwa niaba ya familia yangu kusema tu pole pole kabisa kwa familia ya Mama Helen kwa kumpoteza mzee. Vile vile pia nimekuja hapa kwa nyadhifa kama Secretary General wa chama cha UDA. Nimetumwa na party leader wangu Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Mnajua vizuri sana Rais ni rafiki wa karibu wa aliyekuwa gavana wetu Okoth Obado, na wakati mzee aliaga, nakumbuka vizuri sana gavana Obado, mlikuwa na rais kule kwenye Ikulu, akakuambia pole, akasema kwamba atakuja kuhudhuria matanga hii, lakini kwa bahati mbaya, mnajua yale yaliyotukumba jana, ilibidi abadilishe
Haina shida, hii tu imetosha.
program yake kidogo, na ndiposa akanituma hapa leo nikuje niseme tu pole pole sana kwa familia ya Mama Helen na familia ya gavana wetu Obado. Na vile nimekuja hapa nilikuwa nashangaa kila wakati, nilikuwa najiuliza huyu Obado yeye ni mtu ambaye anaongea polepole polepole, yeye hupita aje kura, eh? Lakini leo nimejua jibu kwa nini huyu jamaa anapitanga kura. Nimeona hata sio yeye mwenyewe, yule chief campaigner wake ni huyu Mama Helen. Hata sasa hapa kwa masuala ya UDA najua sasa mtu wa kutumia. Mimi nashukuru sana, na vile nimekuja hapa nimesema nimejifunza mambo mengi sana, na nimesema nikitoka hapa, apart from the sermon ambaye tumehubiriwa leo hapa vizuri sana, nimesema nikitoka hapa, and when I grow up I want to be like Dickson and Naftali. Sababu sasa nitafuata hiyo mwelekeo kabisa, sababu hiyo mwelekeo nimeona pale mbele naweza kwama, nitakwama kabisa. Sasa nitakuja munipatie tutorials, vitabu mzuri, notes niandike, nisiende nijaribu nilete leo jioni, hata ule wangu mmoja tena aende. Sasa mnifundishe polepole. Otherwise ni kusema tu pole, sina mengi na nimekuja hapa tu na nimefurahia na ile urafiki ambayo nimeona. Mnajua vizuri sana kura iliisha mwaka uliopita, na sasa ninaona Kenya sasa tunaendelea vizuri sana. Ile Kenya nilikuwa nataka kuona, nimeanza kuona. Nakumbuka vizuri sana hapa Migori, haungeweza kuja hapa Migori utamke neno lingine kama sio ile ingine ambayo mmezoea. Lakini nafurahia kwa sababu nimeona nyinyi ni watu wazuri kabisa. Na kabla niendelee, ningependa kutambua wale viongozi wa chama cha UDA ambao wako hapa. Kwanza ningependa kutambua kama wewe ni mwanachama wa UDA, hebu simama nikutambue. Mwanachama registered wa UDA, sio official, mwanachama. Mwanachama. Simama tuone. Haya basi tuweze kuwave kabisa. Asante sana. Vile vile ningependa pia, kumbe tuko wengi hapa. Tunaendelea vizuri kabisa. Ningependa kutambua regional managers wetu ambao wamekuja leo hapa.
Mnajua vizuri rais alisema kwamba siasa yake yote ya Luo Nyanza itasimamiwa na Gavana Obado. Huyu ndio pointman wa rais hapa Luo Nyanza yote, kwamba yeye ndio anapangia rais masuala yake ya kisiasa hapa. Na tumekuja pia na regional managers wetu, tuko na Ezekia Bosire kutoka Kisii, tuko na Kiprotich Ngetich kutoka South Rift, tuko na Francis Kenai kutoka North Rift, tuko na Supit Rais Daniel kutoka Narok na Kajiado Masaini, tuko na Joseph Mulu kutoka South Eastern Ukambani yote ako hapa. Tuko na Caleb Ondiek ambaye pia ni administrator kule Kisii ambaye amefika hapa. So mimi nasema tu kwamba tumekuja na chama chote, na vile vile pia tuko na wale viongozi wetu wa Luo Nyanza kutoka Homa Bay ambao wamekuja hapa wakiongozwa na chairman wetu wa pale Homa Bay ako hapa. Tuko na Ondiek ambaye yeye ni mtu wa Yuda, anaishi kwa TV kila siku. Tuko hapa na Mama Dorothy ambaye yeye anatoka hapa Rongo na anatarajia kuwa mbunge pale Rongo. Na sisi kama chama tunasema tunataka wamama waingie katika nyadhifa ya uongozi, and therefore Mama Dorothy, we wish you well. Vile vile pia tuko na director wetu wa political affairs anaitwa Charles Matoke kutoka kule Kisii, lakini yeye ndio anasimamia masuala ya siasa ya chama cha UDA Kenya nzima. So mwisho tu ni kusema kwamba tunasema pole kwa familia, na mnajua vizuri sana sisi kama chama cha UDA tumesema tunataka tuwe chama cha kwanza Kenya nzima kufanya uchaguzi kutoka kwa polling center kuenda mpaka kule juu. Sisi tumesema tunataka tuwe na officials ambao wamechaguliwa na chama na ambao wamechaguliwa na members kutoka kwa kila polling center wakikuja kule juu. That is why tumetangaza uchaguzi. Tukasema kutoka tarehe 26 tutakuwa na uchaguzi kwa kaunti zetu. Tukifika mwezi wa August tutakuwa na uchaguzi hapa Migori. Hatutaki wale viongozi ambao wanajiweka katika viti. Chama cha UDA kinasisitiza kabla uwe kiongozi ni lazima uchaguliwe na wananchi wa hapa chini. Sio mambo ya kuchaguliwa ati kama wewe ni rafiki wa party leader, wewe ndio unakuwa official na unapewa tikiti direct. Chama cha UDA hakina maneno ya direct ticket. Ukitaka tikiti ya kusimama kwa chama cha UDA ni lazima uende usimame pale chini kwa mwananchi wa kawaida. So mimi nahimiza vijana wa Migori mjitokeze, nahimiza wamama wa Migori mjitokeze kabisa, muwanie hizi viti. Na tumesema chairman akiwa mwanaume, vice chair ni lazima awe mwanamke. Tunataka wanawake waingie katika uongozi wa chama kabisa. So mimi ningependa kuwahimiza wale officials wanaenda kukuwa watu wa nguvu kabisa, kwa sababu sisi ndio chama tawala. Tumesema rais wa Jamhuri ya Kenya akikuja hapa Migori, tutakuwa tumekalisha hapo gavana wetu, anakaa hapo, tunakalisha hapo senator, mbunge, lakini baada ya mbunge yule chairman wa hapa Suba East ndio anakaa hapo next, anakaa na rais kwa sababu yeye ndio anaangalia masuala ya rais hapa. So nawaomba tu tafadhali mjiunge na chama cha UDA sababu sisi ndio chama tawala na rais wetu ako na uhusiano mzuri na nyinyi kabisa. Unajua hapa rais alipata 1%, lakini amesema hata sahau watu wa Nyanza. Mumeona ameanza kuteua vijana wenyu. Nataka kama umeteuliwa kwa serikali ya UDA na uko hapa, tafadhali hebu simama. Chairpersons wenye wako hapa, tuko hapa na chairpersons wetu, tuko hapa na wamama wetu ambao wameteuliwa katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tuko na PS Omolo ambaye vile vile amenituma hapa akasema nilete salamu zake, asanteni. Tuko na CS Owalo ambaye vile vile pia ni waziri katika serikali yetu. Tungependa kuhimiza vile mwenzenyu amesema, sisi kama jamii ya Waluhya hapa majirani wenyu na mashemeji, na nyinyi kama jamii ya Wajaluo, Tumekuwa nje ya serikali miaka nenda miaka rudi. Kabila zingine zinafaidika, walimu wanaandikwa, askari wanaandikwa, lakini sisi tumekuwa nje kwa muda mrefu. Maendeleo haijakuwa ikifika huku kwa sababu ya kukaa mbali na serikali. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, kwa unyenyekevu, mkuje tufanye na serikali. Mtaona jinsi vile barabara zitaundwa hapa haraka, jinsi vile watoto wenyu. Nimesikia hapa tuko na jeshi kali sana. Ukikuja kufanya siasa hapa mpaka ukuwe umejipanga. Mimi nataka hao vijana wanaleta fujo hapa, tukitoka hapa, Mheshimiwa Gavana, unipatie wawili niweke katika jeshi ama KWS waanze kufanya kazi. Sababu hiyo ndio kuingia kwa serikali. Serikali sio kulinga tu mawe na kusema hatutaki, hatutaki. Na mwisho kabisa, kama kuna mtu mmoja ambaye anaelewa siasa na mimi namvulia kofia, na yeye ndio alinileta kwa siasa, na ni lazima nimshukuru kabisa, hata kama niko UDA, ukweli wa maneno, profesa wa siasa Kenya hii anaitwa Raila Amollo Odinga. Hiyo ndio ukweli. Raila baba ndio profesa ya siasa, yeye anaelewa siasa vizuri sana. Nirudie, profesa wa siasa, watu milioni 55 Kenya, number 1 profesa wa siasa ni Raila Amollo Odinga. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Niwaambie kwa nini? Kwa sababu Raila yeye hajai kuwa kwa opposition. Kwa sababu tangu Raila azaliwe hajai kuwa kwa opposition. Nyinyi ndio mmekuwa kwa opposition peke yenu. Kwa sababu Raila alizaliwa kwa serikali ya Kenyatta wakati baba yake alikuwa vice president. Kwa serikali ya Moi Raila aliingia mpaka akakuwa secretary general wa KANU. Kwa serikali ya Kibaki Raila alikuwa mpaka akakuwa prime minister. Kwa serikali ya Uhuru alikuwa hapo na handshake nusu yake mkate. Kwa serikali ya Ruto Raila sasa ako African Union. Sasa huyu Raila amewahi kuwa kwa opposition kweli? Sasa ni nyinyi peke yenu mko kwa opposition. Sasa mimi nawaomba mkuje mahali baba yako, muingie kwa serikali, mwache kukaa huko, si ndio? Ndio sisi wote tufaidike. Otherwise mimi nashukuru, nawapenda. Asante sana gavana, sisi tutafanya kazi na wewe. Rais wetu ako tayari kufanya kazi na wewe kuhakikisha ameleta maendeleo hapa Migori. Yeye hatabagua ati wewe ni gavana wa ODM. Gavana ni gavana wa wananchi wa Migori, na sisi tutahakikisha kwamba kama tuko na program ya serikali itakuja kwako gavana. Kama tuko na subsidized fertilizer itapitia kwako. Rais wetu alikupatia vifaa za community health workers za kupima watu pressure, akawapatia mpaka simu. Sasa hivi rais anasaidia kulipa hao CHVs, wale maaskari wa pale chini, wale madaktari, hata ukiwa na hangover wanakutreat free of charge. So mimi naomba tu tufanye kazi pamoja gavana. Siasa iliisha na nitakuja kukutembelea polepole pole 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 pole. Hiyo machungwa umeshika kwa mkono utashika kama umevaa yellow. Asante kabisa. Thank you, may God bless you.